Na wewe utumie filter ikusaidie. Tufukuze magonjwa. Tufukuze magonjwa, si ndio? Hatutaki wewe uwe mgonjwa eti unapelekwa hospitali wanakupatia madawa yamejaa hiyo sachet. Ah ah. Kwa hiyo watakupiga picha kusaidia. Tuko pamoja? Hiyo hapo. Zawadi nyingine ambayo tunakupatia, nimemalizia katika hiyo hali, tutakupatia hii zawadi. Hii zawadi ni nani anaweza kuguess nini? Ni nini? Dawa ya minyoo. Wangapi ambao wamedeworm for the last 3 months? Mkono juu. 1 2 3, moja peke yake. Upande huyu ameinua hivi. Hivi. Kwa hivyo tuangalie kwa watu karibu 100 ni watu watatu ambao wamedeworm. Na daktari anasema kwamba you deworm after what? How long? 3 months. So tukipima wengine vizuri minyoo yote imefika hivi. Sasa tutakusaidia hii. Hii mtu ambaye anatumia ni huyu, teka sikio hapa hivi. Mtu ambaye anatumia hivi, mtu ambaye si mjamzito anatumia hiyo, mtu ambaye hanyonyeshi anatumia hivyo, na tena mtu ambaye ako zaidi ya miaka 2 anatumia. Tuko pamoja? Na narudia tena kwa njia nyingine ambayo Mwafrika anaelewa. Mtu ambaye ni mjamzito asitumie, mtu ambaye ananyonyesha asitumie, na mtoto chini ya miaka 2 asitumie. Tuko pamoja? Nipatie makofi hapo sasa. So tunatumia namna gani? Kesho asubuhi unapoamka, kabla ule chochote, chukua, kuna tembe ndani, ni moja tu, kuna tembe ndani moja hilo. Then kabla ukule kitu chochote ama unywe chai, chukua ile tembe, weka kwenye mdomo wako, mumunya tu. Ni dakika nzuri sana. Alafu